Kuna mtu alishauri akasema, nadhani tunahitaji mfumo wa kuwa na wamama wa kazi majumbani badala ya wadada wa kazi, kwa sababu wadada tunakaa na watoto, yani mtoto anakaa na mtoto alafu mzazi hayupo. Kwa hiyo watoto wengi wanalelewa na watoto kwenye ule umri sensitive.
Ndio. Ndio.
Ni moja ya culture ambayo inachangia kwenye hiki tunachokizungumza hapa.
Moja kwa moja.
Kuna solutions nyingine ambazo unaziona?
Yaani cha kwanza katika haya yote ni elimu. Unajua mtu kwa mfano na ajiri dada wa kumsaidia kazi.
Ana mtoto mdogo wa mwaka mmoja.
Alafu mdada huyo anamwambia mlipe shilingi 10,000 na huyo mdada akakubali. Wewe hujajiuliza kwamba tayari hapo umeingia mkenge. Ni mtu asiyejua thamani yake. Kadri anavyokuwa cheap ndivyo unaongeza hatari nyumbani kwako. Mtu anayejua thamani yake cannot be cheap like that. Hakuna. Kadri unavyoona mtu amekuwa cheap kwenye kazi ngumu, ndivyo unavyojua hajui value, anakupoteza.
Sababu wewe mwenyewe umeishindwa hiyo kazi mpaka unamuita mtu afu anakupa 20,000 kila mwisho wa mwezi.
Ndio maana nadhani mamlaka zichukue hatua tu ya kuelimisha watu kwenye public training centers, ustawi wa jamii, wawe na vituo bure. Yeyote anayetaka kufanya kazi za ndani kwenye nyumba ya mtu apate mafunzo na yatolewe bure, sio ada. Kwa sababu tukiacha tu tutapata watoto wa ajabu.
Na tumewapata.
Hao watoto wa ajabu watakuja kuwa watu wazima wa ajabu, watashika madaraka, tutashuhudia maajabu. Hivi mwanaume anayefurahia kusaidiwa kile anachokiweza ameshapoteza sifa ya wanaume.
Okay, rudie.
Mtu yoyote mwenye jinsia ya kiume anayefurahia kusaidiwa kwenye kile anachoweza hana sifa ya wanaume tayari.
Machawa mnatusikia? Kwamba wanaume hautaki kusaidiwa, brother Madu.
Kwenye kile unachoweza. Hivi wewe umeoa mkeo na anakupa jero ya nauli kila siku and you are happy. Utapata wapi mamlaka ya kumwambia kitu? Utapata wapi sauti?
50-50 wamesema.
No, 50-50 sio issue. Mimi naongelea habari ya kusaidiwa.
Yeah, naelewa.
Sikatai unapita kwenye mazingira magumu ulikuwa hivyo, lakini wewe ndio umefanya kuwa ndio maisha. Halafu nataka uendelee kuwa baba. Baba ni maana ya neno baba ni responsibility. Yaani neno baba maana yake uwajibikaji. Mtu yoyote asiyewajibika kwenye familia yake, kama umepoteza sauti ya ubaba, kubali. Ubaba sio ndevu na sauti kubwa, no, ni uwajibikaji, solutions kwenye familia yako.
Wala
Yaani kuna vitu bila wewe haviendi. Haupo vinatokea, unapigiwa simu, solution inaonekana. Ndio maana ya kichwa. Kichwa kikichanganyikiwa, mwili, tumbo litajaza takataka majalalani.
Amen.
Unanielewa? Lakini watu wanapoteza sifa za ubaba kwa ajili ya hii hali ya kulelewa vibaya. Mtoto wa kiume anabembelezwa kama mandazi. Ndio maana nature imempa nafasi mtoto wa kiume kuwa mtukutu. Anaharibu vitu nyumbani, anaandaliwa kwa ajili ya majukumu magumu baadaye. Lakini leo hakuna watoto wa kiume wanakuwa kama vibinti. Sasa utapata wapi watu wenye kuamua maamuzi magumu? Utawapata wapi mtu wa kwenda kwenye sayari ya Mars anayeandaliwa kama hakuna huruka hiyo? Kama bara zima wote mna huruka zinazofanana, hakuna mwanamke na mwanaume, mtafika wapi? Mbegu zipo, mtaendelea kuzaa, lakini mnazaa watu wa aina gani? Mnawaleaje? Mtakuwa mabilioni ya watu, lakini wote hamna nguvu. Mtu mmoja mwenye nguvu atawapeleka vibaya kuliko mnavyofikiria.
Ya, na tunaiona, nadhani ile alama uliza inazidi kujirudia. Kwa nini Afrika ina alama ya uliza? Na tunaelekea kuwa bara ambalo lina watu wengi zaidi duniani, lakini haionekani kama huo wingi wetu unasapoti nini ushawishi wetu duniani.
Ya. Ndio.
Yaani tunazidi kuwa chini wakati kinamba tunakuwa kubwa. Maana yake tunageuka the end users wa bidhaa za dunia.
Ya. Unajua Afrika ina watu wengi wenye sifa chache. Mashabiki na watumiaji. Washabiki na watumiaji ni wengi sana. Watu wamechoka, ni kama wamekata tamaa. Kwa hiyo wamegeuka kuwa washabiki, wafuasi na watumiaji tu. Sasa jamii ikisha kuwa ina watu wengi wa namna hiyo ni issue hata kuiongoza, hata kwa kazi. Lazima kuwe na critical mind. Akili sijui inaitwaje kwa Kiswahili hizi? Akili tunduizi hatuzaliwi nazo, ni huruka, ni tendency ambazo tunatakiwa kuzidevelop ndani. Ndio maana hakuna mtoto ambaye sio mtundu.
Alituambia mzee, aliniambia hapa mzee Richard Mabala kusema hiyo akili tunduizi.
Ndio. Ya. Akili tunduizi tunatakiwa kuzidevelop. Kama tunataka wa familia nzima wote muwe na akili zinazofanana na wote ni maskini, mtajitoaje sasa? Inawezekana mtu akawa jasiri na tabia ya ajabu, kumbe anabomoa kiambaza badala lete mafanikio kwenye familia yenu. Unanielewa? Kwa hiyo hizi akili tunduizi Hazitokei tu by mistake. Tunatengeneza wenyewe. Sasa tunatengenezaje? Kama malezi ndio tunalea tu kwa kuangalia kwenye mitandao unafanya. Unanielewa? Bila kujiuliza kwa nini. Jiulize kwa nini una miguu miwili? Kwa nini mikono inaenda hivi? Kwa nini una masikio? Kwa nini una kichwa kiko juu kiko chini? Kwa nini haukalii kichwa, unakalia kitu kingine? Lazima ujiulize.
Maswali ndo tunapopatia majibu.
Yaani mtu mzuri ni yule anayejiuliza na kuuliza maswali.
Ulituambia hapo.
Ukiwa na mtoto umemjenga katika habari ya kujiuliza na kuuliza maswali, umetengeneza akili tunduizi. Anaweza kukutesa kwenye kumlea, lakini ataleta mambo duniani. Uliza duniani kote, watu wote walioleta mambo mapya duniani hawakuwa na akili za kawaida, na mara nyingi jamii haikuwaelewa. Kwa nini? Wana kitu ambacho ni extraordinary, hakiwezi kueleweka kirahisi.
Kwa mtengeneze mtoto awe anauliza maswali au anajiuliza maswali.
Hakuna mtoto ambaye hana nature hiyo, huwa tunawavuruga wenyewe. Kuna wakati mtoto anaona ndege anasema ni ya baba. Kuna wakati mtoto anauliza hiki ni nini? Hiki ni kwa nini? Hiyo tendency inapokuwa inataka kudevelop, mazingira yanaharibu, yanazima. Matokeo yake tunakuwa na watu ambao hawako kwenye hali hiyo, kwa sababu jamii inatafsiri vibaya status ya nature.
Ya, kuna ule umri kweli mtoto ukitembea naye kadogo kama miaka 3 tu 4 anauliza sana kila anachokiona.
Kila kitu. Kwanza hutaki hata uulize, unachochosha na wewe.
Ya.
Kumbe ndio nature iko kwenye kipindi cha kutengeneza aina ya mtu.
Umtengenezee haiba ya kuuliza.
Anakuwa ni mtu anayeuliza na kujiuliza maswali. Akitaka kuolewa atajiuliza maswali na kuuliza maswali. Akitaka kuoa atajiuliza maswali na kuuliza maswali. Akitaka kufanya biashara atajiuliza maswali. Nakwambia hivi, kuna watu wengi wameingia kwenye masomo vyuoni ambayo hakuna aliyewahi kujiuliza hata siku moja. Ni vile tu imetokea hivyo. Kuna watu wameingia kwenye biashara ambayo hajajiuliza maswali yoyote kuhusu biashara hiyo. Wala hajauliza swali lolote. Halafu ana dreams, anahamasishwa utafanikiwa, anaingia huko, anafaulu, anategemea kufanikiwa. Utapoteza maisha yako bure.
Na niamini tuliwahi kufanya research Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale shule kuu ya uandishi wa habari SJMC, tukawa tunauliza, ilikuwa tu kama unauliza randomly, wewe ulichaguliwa hii kozi? Tukajikuta watu wengi hawakuchaguliwa hiyo kozi. Kwa hiyo umesoma kitu miaka 3 haukuchaguliwa, haukuchagua.
Yeah.
Alafu amemaliza chuo anasema sijui nitafanya nini hii kozi ilikuwa.
That's it.
Sasa miaka 3 yote ulikuwa hujiulizi kwamba unafanya nini?
Niwaambie hivi, kila ambacho ni msingi wake wa utotoni kimebeba taaluma ambayo haiconnect. Huyo mtu anabaki kuwa shabiki, mtumiaji na manunguniko tu. Kwa sababu taaluma inageuka kuwa mzigo. Taaluma ina connect kwenye kile ulichonacho kwenye hiyo miaka yako 8 ya kwanza. Hivi kwa mfano, toe mfano tu halisi. Mimi nina uwezo wa kusema siwezi kushindwa maisha. Mambo ya kiroga naenda kugombea kwenye uchaguzi, nitashawishi mtu atanipa kula.
Exactly.
Nikishindwa nafungua kanisa, kuna tatizo gani? Watatoa sadaka kwa sababu uwezo wa kusema ninao. Kwa hiyo mimi siwezi kukosa kazi kwa sababu tatizo mimi nimebeba package ya watu. Shida yangu ni kujiposition mahali sahihi tu.
Bas.
Sio?
Nini ambacho watu wanakuambia sofa na ujumbe wako ni nini kwa vijana na watu ambao wanasikiliza show kwa sasa hivi kuhusiana na kusum up yote ambayo tumezungumza?
Kikubwa ni kwamba jifunze, tendea kile kazi unachojifunza.
Oh yeah.
Mungu amekupa milango mitano ya fahamu, itumie kukusanya mambo, ingiza kwenye akili yako. Kile kinacho connect na kile ulicho nacho ndicho cha kwako. Sio kila kitu dunia inakupa ni cha kwako, vingine acha, chambua, shika, tumia, halafu utaona matokeo. Acha kulalamika, maisha ni magumu siku zote.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.